RAAS stands for Renin Angiotensin Aldosterone System. Ni channel ambacho kinatumia hormonal system kwa mwili kuregulate blood pressure, volume ya blood na electrolyte balance. Huwa ina work kwa figo, liver, lungs na kwa adrenal glands. RAAS ni important kwa sababu huwa ina keep blood pressure within normal. Huwa ina maintain chumvi ama sodium na maji kwa damu kwa mwili. Huwa inazuia dangerous drop ya blood pressure during bleeding, pengine umeanguka na gari, umeumia sana, damu inamwagika, ama wakati mwili iko dehydrated, haina maji ya kutosha. Huwa ina play long term regulation ya cardiovascular na kidney health kwa nephrons, kwa figo zako. Huwa inakuwa triggered na blood pressure ikiteremka ama ile tunaita hypotension, na huwa kwa mara mingi volume ikireduce ile kwa blood loss, maybe kwa accident kama nilivyosema ama dehydration, na saa zingine salt concentration ama sodium concentration ikiwa chini kwa figo zako, huwa RAAS inakuwa activated ama stimulated. Saa zingine zile tunaita stress, shock ama sympathetic nervous system activation huwa zinafanya RAAS inakuwa triggered. Sana sana blood ikienda chini, figo huwa zina release chemical inaitwa renin kutoka kwa juxtaglomerular cells. Kutoka kwa juxtaglomerular cells, renin huwa ina act on angiotensinogen yenye ni protein ambayo inatengenezwa kwa liver, na ikitoka kwa liver inatengenezwa inakuwa angiotensin 1. Angiotensin 1 huwa inatembea inaenda kwa lungs. Ikienda kwa lungs inakutana na enzyme inaitwa angiotensin converting enzyme, inakuwa angiotensin 2. Hii angiotensin 2 ndio huwa tunatumia sana sana na iko na umuhimu mara mbili kwa mwili. Kwanza huwa ni kuvasoconstrict ama kufanya blood vessels zina tighten, zinafungana, zinapamba haraka, zinafinya damu inakimbia, inakuwa damu ina increasiwa. Mara ya pili, njia ya pili ni kwamba zina stimulate adrenal cortex, ina release aldosterone. Hii aldosterone huwa ina act pale kwa figo zako ama kwa.